Ni ufukwe wa Karema wilayani Tanganyika mkoani Katavi. Ziwa Tanganyika ndiyo mpaka baina ya Tanzania na nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpango wa serikali wa uimarishaji wa biashara baina ya nchi mbili za Tanzania na DRC Congo umeiva kutokana na utekelezaji wa miradi ya ujenzi ya reli na bandari ya Karema upande wa Tanzania.
Sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kutangaza kandarasi wa kujenga bandari ya Karema, ambayo sasa tutakuwa tuna uwezo wa kutoa mzigo kutoa bandari ya Dar es Salaam kupitia kusafirisha kupitia reli yetu ya kati kuleta moja kwa moja katika mkoa wa Katavi kupitia reli yetu, na hapa tutatoa mzigo kupeleka bandari ya Karema kupeleka nchi jirani ya Kongo na nchi nyingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapopanga mipango yetu ya kuwekeza tujitarget zaidi, tupange zaidi kuelekea ziwani pia.
Katika kikao cha kuibua fursa za uwekezaji mkoani Katavi, kikao kilichoandaliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kanda ya Magharibi, baadhi ya wawekezaji wakaipongeza serikali kwa kuthubutu kutekeleza mradi wa bandari na reli hadi Karema.
Ujio wa miradi hii miwili mikubwa unaleta fursa, na fursa kubwa ambazo zinapatikana ni fursa kwenye maeneo ya uzalishaji na eneo la utoaji wa huduma. Tunatarajia kwamba mradi huu uinue sana kilimo chetu kwa sababu utawezesha kupatikana kwa masoko kwa urahisi.
Kwa sababu hatuna njia nyingine yoyote ambayo tunaweza tukaimarisha soko letu la mkoa wa Katavi bila kuhusisha nchi jirani. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo itaifanya mji wetu au mkoa wetu wa Katavi ukimbie sana kwa biashara, kwa sababu kwa sasa hivi watu wote kutoka Zaire wanavukia Kigoma ambako tayari vitu hivyo vipo.
Katika kikao hiki, mratibu wa Kituo cha Uwekezaji Kanda ya Magharibi Innocent Kawa na wafanyabiashara kadhaa pamoja na uwekezaji mkubwa mkoani Katavi wameeleza vikwazo vya uwekezaji mkoani humo.
Lazima tuwasiliane, yaani mtu anaweza kweli, fursa zipo, biashara ipo, nini, lakini watu hawana habari.
Fursa nyingi ziko katika halmashauri, hatuambiwi kuna bwana njoo uwekeze, kuna moja mbili tatu. Tunakuja kuambiwa hayo mambo kwenye vikao.
Hii ni changamoto sana, upatikanaji wa maeneo ya kujenga viwanda, kwamba pawepo na makusudi kabisa kwa ajili ya kuwabeba Watanzania wachanga wanaojikusudia kukua kiuchumi.